Umeona wachezaji wazawa? Hawa wachezaji wazawa wanakosolewa, yani wanakosolewa sana wakiwa wanasajiliwa Simba tu.
Ndio.
Lakini wanaposajiliwa Azam na Yanga wala hawakosolewi. Si ndio? Wale pale leo hii wanapenda sherehe zaidi ya Wazalamu.
Hawashikiki. Kitu kidogo.
Kuna jambo wanataka kupali tu. Hao wana wananifurahisha wale. Kimoja.
Ndio.
Jezi zinazinduliwa leo, kesho zinatoka feki. Unataka kuniambia Chagamba huyo mtu ambali?
Huo mchoro aliupata wapi?
Wewe jiulize huo mchoro ameupata wapi? Chagamba sikwambie mtu, shuka mpaka Old Trafford. Mikel Obi mpaka mazoezi alifanya. Mikel Obi anakwambia Ferguson amekuja kusalimiana naye juu.
Ndio.
Yanga wamesajili mabeki wangapi wakati?
Wengi.
Mbona tunamwona Bakari Nondo na Dickson na nani na Ibrahim Bacca? Kwani unataka kuniambia Chagamba wale wanacheza kwa mipango?
Ndio.
Chagamba mpaka leo hii kuna watu hapo hospitali. Sikulihitaji kuliongea hili jambo lakini inabidi niliongee.
Wako hospitali.
Chagamba, kuna watu Chagamba wamevunjwa mikono, kuna watu wamevunjwa miguu na haipingwi. Na siku ikipingwa Chagamba hautouona hata mkate mmoja kwenye kipindi. Yote nitakuwa baharia nimesepa naye. Akiongozwa na rais mstaafu, si aliwachana pale Benjamin Mkapa?
Akawaambia mambo kulalamika ya kunungunika ya nini?
Si Benjamin Mkapa pale kawachana pale na akatolea mfano uliokuwa hai kabisa. Mnakuja uwanjani mmepoa. Mapambano zaidi. Yaani inahitaji mapambano zaidi kuliko boli kutembea.
Na yule na
Yaani Chagamba hii shoda utaona hiyo michezo.
Sasa Miraji.
Wewe unajua Singida anavyofungua? Si unajua Singida?
Sasa Miraji, wale hawa wachezaji ili wafanye vizuri na waingie kwenye kikosi chenu ndio changamoto. Nyie kama nyie sio wachezaji.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja Chaga. Ili mchezaji yote mkubwa ili mradi mnyama apasuke. Sasa hiyo mechi inayofuata Singida gari limetangulia kwa mchezaji fulani ili atufunge sisi.
Ngoja.
Moja ya masa. Gari wewe unavyojua wewe kwenye maiki unasema Simba timu ya kawaida.
Tunafanya maandalizi ya kawaida kama timu zingine.
Yaani Chagamba Simba na Pamba kweli Chagamba mchezaji anayojitambua anaweza kusema Simba ni timu ya kawaida.
Sasa unasema yule naye kaja.
Chagamba kutoka dirisha dogo kwenda kumaliza msimu ndio timu Chagamba imesimama kwenye ubora mkubwa. Na hata Yanga walikiri kwenye mkutano wao na wamesema lile jambo haliwezi kujirudia.
Sawa. Kabisa kwamba mchezaji ni wa kimataifa, lakini wengine hawajajua mchezaji katoka wapi, anacheza eneo gani. Yaani jina limekuja tu Ibrahim Nindi. Twende kazi wafahamishe.
Chagamba ni kweli?
Miraji ndio hivi wako nyuma nondo kwani? Wale wako nyuma nondo kweli? Ile jamaa. Karibu Touchline, karibu Finest Online, mahali pekee ambako tunakupikia stori za soka kutoka Posta stesheni kabisa. Mapema asubuhi asubuhi tukuletea stori kali ambazo zimedili ama zimekamata ulimwengu wa soka nchini Tanzania, lakini usisahau ya kwamba tuko na KingBet ambao hawa wanatuwezesha kuonekana mbele yako, wanaokuletea option tofauti tofauti. Malengo yao wao ni ulambe kila pesa ambayo utaweka kwenye mkeka pale KingBet. Kwa hivi sasa wanakupa option ya one hapa, ambayo hii unatakiwa uipe timu ambayo unaamini kabisa ya kwamba inaweza kuongoza kwa goli moja tu ndani ya mchezo bila kujali matokeo ya mwisho atakuwaje. Kama itakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, basi moja kwa moja utakuwa umejishindia pesa yako kutoka pale KingBet, na ndio wale wale ambao wanakurudishia mara 150 iwapo kama mkeka wako utachanwa na timu moja peke yake. KingBet wanakwambia beti na ushinde kifalme, lakini usisahau ya kwamba Serenti Sauna wanakupa mazoezi tiba ambayo haya yamelenga kuimarisha kinga yako ya mwili ili kupambana na magonjwa ya nyemelezi, huku wakupa huduma kama spa, sauna pamoja na massage. Lakini hiyo sauna ndio ile ambayo inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini, na hivi sasa wanapatikana Tabata Kinyerezi. Ukihitaji huduma zao utazipata pale. Bila kusahau nilikwambia kwamba yupo mtoto mdogo mdogo wa Serenti Sauna ambaye kwa hivi sasa alikuwa anakaribia 40 yake, na niko na furaha kubwa kabisa kufahamisha kwamba Serenti Sauna hivi sasa tunapatikana Njombe, Iringa. Kwa wale wote ambao wanapatikana Iringa, maeneo ya Njombe pale utawapata Serenti Sauna wanaopatikana mtaa wa Mji Mwema, barabara ya kuelekea Meadow Park pale utaipata Serenti Sauna. Huduma zile zile ambazo ulikuwa na uwezo wa kuzipata jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi utazipata vile vile pale Njombe Sauna. Na usisahau pia tuko na Kauga Kanzu Classic anayekupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, akipatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, mtaa Tanga pamoja na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Mwaja. Nao pia wana mtoto mdogo mdogo ambaye atakapofikisha 40 yake nitakufahamisha kwamba ni wapi ambako anapatikana. 10 Below anakupa jinzi kali, t-shirt kali pamoja na chepe kali. Yeye akipatikana Sinza Mall. Na ukihitaji kupata huduma ya KVIP unachotakiwa kufanya ni kufika pale 10 Below pale Sinza Mall, waambie ya kwamba mimi ni mwanafamilia wa Finest Online. Lakini sasa kuambia kwamba The Heaven Bread, mkate ambao unauona mbele yako ndio mkate bora laini wenye ladha ya kipekee kutoka Heaven and Bakery iliyopo Temeke Sudani. Sasa mkate wa The Heaven Bread unapatikana madukani Kote. Tunasema The Heaven Bread, ladha iletayo furaha. Unayemwona mbele hapo ni Miraji mara moja Che Guevara akiwa na mwenyekiti wake, lakini vile vile akiwa na pacha wake kabisa. Wengi wanamuita Tiko Modise, wengine wanamuita Feisal Salum Feitoto, wengine wanamuita Fiston Kalala Mayele. Lakini hapa stesheni leo wamekuta Ibrahim Nindi. Ibrahim Nindi beki ya mpira.
Beki ya mpira. Haya, beki ya
Ukipenda wengine wanakuita Bigi. Isema hii ya Bigi nzuri.
mtoto amerudi nyumbani.
Mtoto amerudi nyumbani.
Mtoto amerudi nyumbani.
Miraji, tuanzie hapa hapa. Ibrahim Nindi, watu wengi wamemuona ametangaza pale Simba. Wapo wanaojua kabisa kwamba mchezaji ni wa kimataifa, lakini wengine hawajajua mchezaji katoka wapi, anacheza eneo gani. Yaani jina limekuja tu Ibrahim Nindi. Twende kazi, wafahamishe watu chuma chenu Ibrahim Nindi anacheza eneo gani, mmemtoa wapi?
Ni mzawa.
Ni mzawa huyo.
Ni mzawa Na amezaliwa Unyamani.
Hapa hapa nyumbani. Ndio. Amezaliwa Unyamani.
Amezaliwa Unyamani, amechezea Simba B.
Ndio.
Akaenda KMC.
Ndio.
Akaenda Mashujaa.
Ndio.
Akaenda Singida Black Star.
Ndio.
Na hata mashindano ya CECAFA Singida Black Star walimtumia.
Ah.
Kwa hiyo amerudi nyumbani.
Ndio.
Unajua Chagamba, kuna jambo moja na tunataka tuliongea au tuliweke sawa.
Hivi umeshasema anacheza eneo gani?
Anacheza beki ya kati.
Ndio.
Maana unazungumzia namba 4, namba 5 mpaka namba 6.
Ndio.
Hizi namba 3 ndo anacheza kwenye ubora sana.
Sawa.
Namba 6 anacheza kwenye ubora sana. Namba 4 anacheza kwenye ubora sana. Namba 5 anacheza kwenye ubora sana.
Sawa.
Simba B katumika kwenye hayo maeneo. KMC katumika kwenye hayo maeneo. Mashujaa kametumika kwenye hayo maeneo.
Ndio.
Singida Black Star ametumika kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo ndio maeneo ambayo anacheza kwa uhuru sana na anacheza kwenye ubora mkubwa sana.
Jambo ulikuwa unataka kulisema. Na ukimwangalia alivyokuwa tafu hivi.
Acha tafu, tunaangalia ubora wake.
Ana mwili kama huyu.
Tunaangalia ubora wake. Na ukija kuangalia ligi ya ndani Chagamba anacheza vizuri.
Ndio.
Na ni mchezaji ambaye mzuri. Kikubwa ni kumwombea dua awe na mwendelezo mzuri kwa sababu Simba ina pressure kubwa sana Chagamba.
Pressure tena?
Ina pressure ndani kwenye kugombania namba.
Ndio,
Wachezaji ambao unaokuta unakuta ni bora zaidi. Kwa hiyo unatakiwa wewe uwe bora zaidi ukamchomoe mmoja.
Ndio.
Na ukija kuangalia nje wapo akina Miraji mara moja. Sometimes tunakosa subira, tunawaka tu.
Ndio.
Sasa ukitusikiliza sana vile vile unatoka kwenye mchezo.
Ndio.
Na ukitusikiliza vile vile sana unaweza ukapata funzo, umeona, ukarudi kwenye mchezo.
Ndio.
Kwa hiyo mambo hayo yote yanawezekana. Lakini Chagamba, mimi kuna kitu ambacho kinachoniacha hoi sana.
Kinakuacha hoi yani. Kitu gani?
Unajua Chagamba, ndio kitu ambacho tunakiongea. Ligi ishaanza.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wale wachezaji tumewaona ndio wachezaji wetu.
Ndio.
Tutawakosoa ndani ya dakika 90.
Ndio.
Tutawakumbusha viongozi majukumu yao.
Ndio.
Tutawakumbusha viongozi kwenye sajili zao.
Ndio.
Lakini Chagamba, tunavotofautiana kuwekana makundi makundi. Alafu ukija kuangalia yale makundi ambayo Chagamba tumetofautiana nayo.
Ndio.
Ni makundi ambayo Chagamba ya kutetea maslahi binafsi.
Ndio.
Hatutetei chama letu, hatutetei michezo tuliokuwa nayo, umeona? Sababu tuna michezo miwili iliyobaki ni migumu sana.
Ndio.
Hatutetei michezo iliyobaki kama jamani hii michezo ni migumu sana, tunakumbushana majukumu. Tupate pointi 6.
Ndio.
Wale waliojaliwa kwenda kuliunga chama, umeona, maana yake wameanza Bukoba, wanaenda Mwanza, wanamalizia Singida, si ndio?
Singida,
Waombea kheri. Na sisi ambao tujapata nafasi tuendeleze dua, umeona, tuendeleze hamasa. Kwa sababu gani Chagamba? Ligi imeanza. Na ligi inavyoanza Chagamba ina mambo mawili.
Cha kwanza,
unaweza ukaianza ligi vibaya, unaweza ukaianza ligi vizuri.
Ndio.
Maana yake hivi vitu viwili vyote vinaendana na maandalizi yako.
Ndio.
Maandalizi yako akiwa miayusho, ligi utaianza vibaya.
Ndio.
Maandalizi yako akiwa vizuri, ligi utaianza vizuri.
Ndio.
Lakini maandalizi yetu sisi ya nje ya uwanja sio mazuri.
Kwa nini?
Sasa Chagamba, mchezo wa mpira Chagamba unahitaji mashabiki.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa Chagamba, sisi mashabiki tumegawanyika. Na ukija kuangalia kwenye kugawanyika kwetu, tumegawanyika kwenye maslahi. Hatujagawanyika Chagamba kwenye maslahi ya nembo ya Simba. Hatujagawanyika Chagamba kwenye maslahi kuipambania Simba. Tumegawanyika kupambania matumbo yetu. Si ndio?
Ndio.
Sasa umeviona hivi vitu. Hivi vitu Chagamba ndo tunatoa nafasi au tunatoa mwanya watu kupita kwenye kutushambulia. Ndo narudi kile kitu ambacho nataka kukwambia mwanzo.
Kipi hicho eh?
Umeona wachezaji wazawa? Hawa wachezaji wazawa wanakosolewa, yani wanakosolewa sana wakiwa wanasajiliwa Simba tu.
Ndio.
Lakini wanaposajiliwa Azam na Yanga wala hawakosolewi.
Yaani sijakuelewa hapa.
Kuna mchambuzi mmoja akamkosoa sana Kevin Nasho.
Ndio.
Tofauti na daraja lake, kwa sababu yeye ni mchambuzi, mimi ni mshabiki. Watu wanaweza wakajiuliza mbona wewe mara moja unamkosoa Kevin Nasho? Mimi ni mshabiki. Mimi ni mshabiki, kazi zangu hizi kushangilia na nini?
mbili, Kuzomea.
Kuzomea. Yule ni mchambuzi ujue.
Ndio.
Kakaa darasani.
Ndio.
Na sasa hivi Chagamba, unapofanya kazi kwenye kituo fulani, kuna elimu lazima uwe nayo.
Ndio.
Si ndio? Serikali wameongeza hiyo elimu. Maana yake wewe unayo, umeaminika. Lakini Chagamba, Wachezaji ambao Chagamba wanaokosolewa, wachezaji ambao Chagamba wanaonekana wameenda kuongeza wingi, umeona, kwa wachezaji wa kigeni ni wachezaji wa Simba, ni wazawa wa Simba. Lakini wachezaji wa Yanga wala hawakosoi. Ushanielewa?
Ndio.
Kuna mchambuzi mmoja alizungumzia, anafanya kazi kwenye kituo fulani, ana mwili mwili kama mimi. Aliwazungumzia kina Kevin Nashwa, akamzungumzia juzi Peter Kasunda, si ndio? Anakwambia ni wachezaji ambao wanaenda kuongeza wingi tu, ni wachezaji ambao wanaenda kupandisha viwango vya wenzao, si ndio? Tofauti hata na wenyewe. Hatusemi wazao wasisajiliwe, lakini tuangalie hawa wazao wapoje. Chagamba, unapoenda kuzungumzia swala la wazawa, si ndio?
Ndio.
Simba wamekosea kumsajili Kevin Nashwa?
Hapana.
Kwa sababu ni mchezaji ambaye Chagamba mpaka national team ameitwa.
Na ukiangalia kwenye namba 6 zilizokuwa hapa sasa hivi.
Umeona? Na kipindi ambacho ameitwa national team akiwa Pamba.
Ndio.
Na ukiangalia kwenye namba 6 wazao waliofanya vizuri Kevin Nashwa yupo. Simba wamekosea kumsajili Bakari Msimu?
Hapana, hapana.
Hapana. Simba walikosea kumsajili Chilambo kwa sababu sio mchezaji ambaye alikuwa anacheza.
Alikotoka alikuwa anacheza. Ndio kesi yako hiyo.
Si ndio? Ndio kesi yangu kwa Chilambo, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza sehemu walipotoka, viwango vyao tunaviona.
Ndio.
Walikuwa wanacheza, si ndio?
Ndio, ndio.
Sasa kwenye kucheza Chagamba, unapohitajika wazao waongezeke, lazima uwafuate wale wachezaji ambao Sasa kwenye kujitambua, hilo ni jambo binafsi.
Ambao walikuwa wanacheza wanafanya vizuri vilabu vyao.
Wapo wachezaji ambao wanaojitambua Chagamba mpaka leo wanacheza.
Na mchezaji mwenyewe. Ndio.
Yanga wamesajili mabeki wangapi wakati?
Wengi.
Mbona tunamwona Bakari Nondo na Dickson na nani na Ibrahim Bacca? Kwani unataka kuniambia Chagamba wale wanacheza kwa mipango, kwenye mipango ya Samjo Samjo?
Hapana.
Wanacheza kwa sababu viwango vyao vipo juu.
Sasa Miraji hapa si ndio maana huyu
Sijui unaelewa sasa Chagamba. Lakini Chagamba usajili wetu sisi wa wazawa, si ndio? Hawa wachambuzi wanaokosoa sana. Alafu usajili wa Yanga wazawa ukosoi.
Unajua kwa sababu gani Miraji?
Natambua kitu kimoja. Simba ni timu ambayo Chagamba kutoka dirisha dogo kwenda kumaliza msimu ndio timu Chagamba imesimama kwenye ubora mkubwa. Na hata Yanga walikiri kwenye mkutano wao na wamesema lile jambo haliwezi kujirudia, na walikuwa na wakati mgumu sana.
Sawa. Ndio.
Umeona? Kupitia mpinzani wao ndio mnyama, si ndio? Chagamba sisi kwenda kuongeza wazawa, si ndio? Kwa wachezaji ambao hapa ndani, si ndio Chagamba? Ni lazima, kwa sababu wachezaji wa kigeni nafasi ni ndogo.
Ndio.
Watakuniambia Chagamba uwe na kikosi cha wachezaji 12 tu.
Hapana, lazima utakuwa na wengine zaidi.
Sasa angalia wazawa wanaochagua Simba, si ndio? 90% Chagamba ni sawa, si ndio? Tumemuona Ndidi.
Nindi.
Nindi tumemuona, si ndio?
Ndio.
Chagamba tumemuona CECAFA anacheza, si ndio? Tumemuona KMC na hizo timu zote Chagamba alizokuwa anazokwenda yule mwamba anacheza, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ukija kuangalia Chagamba msingi wa Simba yule anaujua, kazaliwa pale.
Ndio.
Na ukija kuangalia Chagamba yule mwamba kuletwa kwa sasa ni sawa, kwa sababu ukiangalia Wilson Nangu bado hajarudi kwenye ufiti.
Sawa.
Umeona, ukimwangalia Abdulrazak Hamza bado hajarudi kwenye ufiti.
Ndio.
Lucien Deloki Chagamba anacheza lakini akiwa na maumivu, si ndio?
Ndio. Ndio.
Maanake Chagamba Masinde kipindi anakuja, si ndio? Mbegu hayupo. Mbegu anaondoka majaribio. Nani anaenda kuchukua nafasi ya Mbegu? Nani anaenda kuchukua nafasi ya Wilson Nangu? Nani anaenda kuchukua nafasi ya Abdulrazak Hamza? Si ndio? Ndio anaenda kumuona nani? Nindi. Si ndio? Ndio anaenda kumuona nani? Nindi. Maana yake wachezaji wengi wanaotoka Simba, umeona wengi mwingine kwenda kufanya majaribio, wengine wapo majeraha, ni wasawa, si ndio? Sasa kutokana na beki wa kigeni kwa sasa ni ngumu kumpata, na hata ukimpata kwa kiasi tulichokuwa nacho sisi sio kweli. Tunaenda kwa nani? Tunaenda kumchukua mchezaji ambaye alikuwa tayari, si ndio? Mchezaji ambaye sehemu alikuwa alipotoka anacheza, tumemwona CECAFA, si ndio Chagamba?
Ndio. Ndio.
Kosa lipo wapi?
Wanasema kwamba nyie kuwalea hawa wachezaji ili wafanye vizuri na waingie kwenye kikosi chenu ndio changamoto. Nyie kama nyie sio wachezaji.
Sasa mimi nikuulize kitu kimoja Chagamba.
Ndio.
Swali dogo tu mimi nakuuliza. Kevin Nash na Yusuf Kagoma unampanga nani?
Kagoma.
Kagoma.
Ndio.
Libasse Aniseti. Libasse Maselala, si ndio? Na Bakari Msimu unampanga nani?
Libasse na Anicet.
Si ndio? Dumbia, si ndio?
Ndio.
Mgunda unampanga nani?
Mimi naenda na Mgunda.
Unaenda na Mgunda.
Kabisa.
Sawa, tunakubali. Si ndio?
Ndio.
Haya. Una Ibrahim Jaba, si ndio?
Ndio.
Una Semfuko unampanga nani?
Ibrahim Jaba.
Sasa Chagamba, kosa la Simba hapo lipo wapi?
Yaani hawa wachezaji kwa nini viwango vyao vikifika vinazidi kudondoka?
Hawajitambui.
Akina Chasambi hao.
Hawajitambui.
Akina Barua hao.
Hawajitambui.
Wameondoka hao.
Hawajitambui Chagamba. Mimi nakutolea mfano mdogo.
Ndio.
Barua alivyoingia Unyamani alikuwa achezi?
Alikuwa anacheza.
Si alikuwa anacheza?
Ndio.
Mpaka mashindano ya kimataifa sikafanya mabalaa.
Ndio.
Sasa kitu gani Chagamba kilichomzuia asiwe na mwendelezo mzuri wa kiwango chake?
Kwa hapa anatakiwa kulaumiwa.
Hivyo jiulize, yule mtu ambaye alikuwa anamweka benchi Edwin Balua, Chagamba alikuwa anamuonea?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na yeye mwenyewe kaondoka, maana yake Edwin Balua namba yake alikuwa anacheza Kibu Dennis, si ndio? Haya, unataka kuniambia Chagamba kipindi kile Kibu Dennis alikuwa anamuonea Edwin Balua?
Hapana. Hapana.
Chagamba hawajitambui.
Kwa wao wenyewe ndio hawajitambui.
Hawajitambui.
Wachezaji yani.
Wachezaji hawajitambui.
Sio timu hapa.
Sio timu. Hivi nikutolea mfano mdogo.
Aha.
Chagamba, wewe unataka kuniambia Magoli Chagamba ndo apange timu?
Hapana, hapana.
Magoli ndo anajua mchezaji gani leo kaamka vizuri. Hilo swala la meneja na kocha, yani kiufupi meneja na benchi la ufundi ndo anajua mchezaji huyu yupo tayari, huyu hayupo tayari, si ndio? Na Chagamba hayo maandalizi yote kwenye uwanja wa mazoezi, umeona unapata majibu, si ndio? Sasa Chagamba kama uwanja wa mazoezi unapata majibu, si ndio Chagamba? Sasa kwa nini Chagamba ufanye vitu vilivyokuwa tofauti?
Lakini wamlishai kuwapangaga wachezaji wanaumwa.
Hivyo ni Chagamba unampanga mchezaji anaumwa, unaona bora afadhali acheze huyu anayeumwa kuliko mzima.
Sasa mbona mlimchezesha mtu mkafatano ile afu mkaanza kumlalamikia tena? Kwa nini umeamua kumcheza?
Yule aliomba.
Yeye
Yule aliomba, na kuna manyangunyangu mazito yalitumika nyuma ya pazia. Ndio maana baada ya ile mechi Chagamba, makocha ambao wanaojitambua wanaona hapa siko, alikaa Robertinho.
aliondoka.
Sasa aliona sasa hapa tulipofikia hapa tunaenda kudondoshana wote.
Sasa huenda
Umeona? Hapa tunaenda kudondoshana wote.
wote.
Robertinho alipinga, kocha wa makipa alipinga. Umeona? Lakini Chagamba kuna kitu kilitoka kilikaa kichwani, lazima acheze.
Sasa ndio mambo watu wanayazungumza.
Sasa na ule mwamba mwenyewe kutokana na manyangunyangu yake na ile michezo anaipenda akafanya hivi. Mwamba kanunua mpaka nafasi ile. Mimi sina kuchana sasa.
Sawa, ndio wanasema sasa huu ulezi wa kwenu ninyi, wa viongozi wenu.
Mimi si ndo nakupa. Sio ndo tunarudi pale pale Chagamba. Ndo tunarudi pale pale.
Ndio pale pale.
Ligi imeanza. Si ndio? Kama ligi imeanza Chagamba, tuna michezo ambayo Chagamba ni mitatu.
Mitatu,
Katika michezo mitatu tushamaliza mchezo mmoja, bado hii bado miwili.
miwili, mmoja leo.
Si ndio? Chagamba wakutuunganisha sisi, wakupata matokeo Chagamba, wakupata furaha Chagamba. Hivyo vitu vinatakiwa vianze juu kwenye maandalizi. Mimi nakwambia ukweli Chagamba. Umeiona ile mechi tuliocheza Kagera?
Ndio.
Chagamba mpaka leo hii kuna watu hapo hospitali. Sikulihitaji kuliongea hili jambo lakini inabidi niliongee.
Wako hospitali.
Chagamba, kuna watu Chagamba wamevunjwa mikono, kuna watu wamevunjwa miguu. Ndio maana tunaambia Chagamba hao wanazingua, wanaangalia maslahi yao.
Wanavunjwa.
Kuna watu Chagamba wanapambania kweli Simba. Chagamba ile mechi ilikuwa ngumu nje ya uwanja wewe.
Ngoja, kuna watu wanavunja mikono na miguu. Kisa nini?
Si tumesema kila mtu asifanye mazoezi, si ndio? Kila mtu akae mbali na uwanja. Sasa kwa nini unaosogelea uwanja?
Ako kuna watu walienda kusogelea uwanja.
Walitaka kwenda kufanya ubaya ubwela. Wao ushafunga geti, kwa nini unataka kuruka juu ya geti?
Kwa ngoja, hao ni wa upande wenu nyinyi.
Sasa hiyo Mwanza ndo balaa hiyo jana hiyo.
Ngoja, yani
Hiyo Mwanza ndo balaa Chagamba. Yaani Chagamba hiyo Mwanza ndo balaa. Yule mkulungwa Chagamba katoa hela yake mfukoni.
Mkulu yupo pale.
Yule mkulungwa katoa hela yake mfukoni kabadilisha kambi. Yule mkulungwa katoa hela yake mfukoni Chagamba hiyo hela ya kumsajili mchezaji yote mkubwa ili mradi mnyama apasuke. Sasa hiyo mechi inayofuata Singida gari limetangulia kwa mchezaji fulani ili atufunge sisi.
Ngoja sasa.
Moja ya masa gari wao wanavyojua wale majirani yetu wamepeleka gari
Sasa Miraji, ndio hapo ugundue, ndio ugundue kabisa kwamba
kwa mtoto wao. Wewe si ulikuwa baba wa kambo? Baba original katoa gari limeenda wa Singida.
sasa toa.
Yaani bado hatujamaliza pambano la Mwanza, chuma ishaenda Singida.
Gari mfungwe. Ndio ujue nyewe mapambano hamyawezi.
Chagamba sisi tuna Chagamba ndio maana nikakwambiaje? Kwa haya mapambano tuliokuwa nayo, Chagamba tutaki kugawanyika.
Lazima mgawanyike kwanza.
Yaani Chagamba kama tunamkosoa Dumbia, tukamkosoa dakika 90. Lakini Chagamba tusimkosoe Dumbia kupitia matumbo yetu. Tutakuwa tutoboi, tuna michezo migumu sana. Chagamba, unajua kwa Chagamba kwa nini mimi nilikuwa napiga kelele sana kuhusu morali ya kikosi? Kwa sababu hiyo michezo inayokuja Chagamba inahitaji mapambano zaidi. Yaani inahitaji mapambano zaidi kuliko boli kutembea.
Na yule na
Yaani Chagamba hii shoda utaona hiyo michezo.
sasa Miraji.
Wewe unajua Singida wanavyofungua? Si unajua Singida walivyokwenda ushamba?
Sasa Miraji, Miraji, kama kweli ababa amepelekewa gari
Tupo hapa Chagamba. Yaani sasa hivi ninachozungumza chuma inawezekana ipo Dodoma.
na anavyofunga sasa hivi.
Kwa sababu chuma imeondoka jana.
Hivi Miraji na wana masteka.
Imeondoka jana usiku. Wanakuniambia mpaka alfajiri ya leo Chagamba chuma haijafika Dodoma.
Wana masteka. Wana masteka.
Mwanangu kanisaidia hata Singida itakuwa ishafika.
Miraji wana masteka wote hatari.
Chagamba yule Tigisi ndo hatari zaidi kuliko hata huyo unamzungumzia wewe.
Usimtaje vibaya tu Tegisi.
Huyo ndo hatari zaidi. Mimi nakwambia Chagamba.
Sasa Miraji.
Kuliko hata huyo Soa. Soa ameenda kumuongeza morali lakini sisi tunamjua.
Miraji.
Ushanielewa? Kwa hiyo Chagamba hizi mechi ni ngumu sana nje ya uwanja.
Na ukilinganisha
Sasa Chagamba sisi ambao Chagamba tupo mbali na maeneo ya uwanja, si ndio? Chagamba sisi tunatakiwa tuwaongelee vizuri wale ambao wanaopambana kule. Lakini wale wanaopambana kule wanakuja kusikia Miraji mara moja, si ndio? Haya, yupo nyuma ya Nondo. Sababu nini? Alikuwa anapambania tumbo lake kumtetea bosi wake. Chagamba ni kweli?
Miraji ndio hivi wako nyuma nondo kwani? Wale wako nyuma nondo kweli? Mimi ni masiara.
Nilikuwa naongea bibi hapa. Wale wote kavu msiwatetee. Haya, watu wamevuka mipaka. Wao iliasikia vizuri yale maneno.
Wao walisikia vizuri yale maneno. Chagamba, watu wanaweka mahela mengi unajua. Si ndio? Kama watu wanaweka mahela mengi Chagamba, unapomzungumzia mtu fulani zungumza kwa mipaka.
Ndio.
Usipende kugusa hela yake na usipende kugusa biashara yake na usipende kuvunja sheria ya biashara yake. Hiyo ni hatari Chagamba. Wewe Chagamba, mimi kwa ushabiki wangu wote, ushawahi kusikia nimekwambia jezi ya Yanga mbaya?
Hapana, hapana.
Kwa sababu nyuma ya pazia kuna watu wengi wananisikiliza.
Ni biashara ya mtu Ujali wa mtu.
Si ndio? Biashara ya mtu. Si ndio?
Ndio.
Wewe unaposema jezi ya Yanga ni mbaya, watu wangapi watakusikiliza?
Kwanza inakuhusu wengi.
Watu wangapi watakusikiliza? Watu wangapi watakufuata? Hujaua biashara ya watu.
Umeua.
Tupunguze haya mambo Chagamba. Jezi hata likiwa baya wewe sema zuri, kwa sababu ni lao.
Hela swala kwako, alikuhusu.
Sio lako, alikuhusu.
Ndio.
Kesho na kesho kutwa Chagamba, yule mtu utaenda kukutana naye Chagamba kwenye maisha tofauti nje ya biashara yake, atakusaidia na wewe ulikanyagia. Kwa hiyo mambo tuangalie Chagamba.
Mnaangalia nani? Ngoja, vijana wangapi wako kule nyuma ya nondo? Wako wangapi?
Baba.
Wako nyuma ya nondo kweli lakini?
Kuna mama mmoja katulia na pala toa macho huyo.
Mbona ngoja kwanza.
Kule sio pazuri.
Miraji, mniambie. Zile picha ninazoziona ndo zimepigwa akiwepo kule.
Mama katulia hii.
Mbona kuna mmoja anacheka?
Mama katulia yule akitoka okay tena Mwamba wewe. Kule sio pazuri Chagamba. Mimi nakwambia ndio maana nikwambia hivi Chagamba. Sisi Chagamba tupambanie Simba yetu. Ligi ishaanza, tuna michezo mitatu. Hii michezo Chagamba imewekwa kwa plani fulani. Umeona? Hii michezo imewekwa kwa plani fulani. Na hii michezo mimi nakwambia kweli Chagamba, tukipata pointi 9 Chagamba kwenye mapambano yoyote, Chagamba tutakuwa tupo vizuri sana.
Ndio.
Tutakuwa tupo vizuri sana, lakini Chagamba imetego hizi mechi zimewekwa kwenye mitego fulani.
vizuri
Hawa lazima waingie. Wewe angalia hizo mechi zilivyo. Wewe angalia hizo mechi. Na katika hizo mechi Chagamba, mechi ya rahisi ndio ile ya Bukoba. Lakini ile ya Bukoba Chagamba nje ya uwanja mpaka leo hii Chagamba kuna watu wapo hospitali.
Na mlikuwa mnaenda kufanya nini?
Sisi ndio tulikuwa tunazuia. Wasi umesema nyumba ifungwe.
Mlikuwa mnazuia. Kwa kuna watu wanataka kuingia.
Wasi umesema nyumba ifungwe. Sasa mbona wanataka kupita nyumba juu ya dari? Sisi tumekubali, si ndio?
Hii bwana ifungwe.
Sisi tumekubali mazingira yote, si ndio? Tumejichelewesha wenyewe, tukupata muda wa kufanya mazoezi. Tumekubali. Sasa uwanja huu, si ndio?
Asiingie yoyote basi.
Asiingie yoyote. Chagamba mwenye nyumba atakupita juu ya dari. Kikanuka.
Nyumbani kwake.
Chagamba hiyo Mwanza ndo balaa unaambiwa.
Du.
Yule mwamba Chagamba akatoa furushi hatari.
Lakini yule sasa hajionyesha.
Chagamba safari ndo kapitiliza sasa.
Kapitiliza kwani hamjui kama huo ndo kazi zake zile?
Chagamba kwanza picha linaanza, Chagamba kambi kahamisha.
Yaani Miraji katika mchezo mkipoteza.
Kama Che Guevara ipo kwenye msitu wake.
Kama kuna mchezo mkipoteza mnatakiwa mlaumiwe. Ni Wapamba au Singida. Kwa sababu asili yake mnaijua.
Na itakuwa dharau. Yaani Chagamba Pamba leo akipata suluhu au akitufunga, Chagamba ni dharau.
Ndio.
Wewe Chagamba mchezaji mkubwa, si ndio? Unacheza ligi NBC. Chagamba unaenda kwenye maiki unasema Simba timu ya kawaida.
Tunafanya maandalizi ya kawaida kama timu zingine.
Yaani Chagamba Simba na Pamba kweli Chagamba mchezaji anayojitambua anaweza kusema Simba ni timu ya kawaida.
Sasa unasema yule naye kajiamini yule.
Manqoba mwenyewe anakubali, anakwambia Simba ni mziki mwingine. Mchezaji fulani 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 ni hatari. Eti wewe Chagamba, unajua Chagamba mimi nakwambia kitu kimoja. Ndio maana Chagamba wenye mpira wao wametupita mbali sana.
Kina nani hapo kwanza?
Wenye mpira wao, mpira wao si watu wa Ulaya na Amerika.
Kina nani?
Wametupita mbali kwa sababu mchezaji anavyoandaliwa, anaandaliwa kwa kila kitu. Anaandaliwa kwa kuongea, umeona, anaandaliwa kwa kujitambua.
Ndio.
Ushanielewa? Hata kama Samjo anajua hapa niongee vipi, watu watanielewa. Lakini Chagamba angalia sisi.
Amesema kabisa hawana maandalizi ya ziada.
Wanashindwa kutukana tu kwenye maiki kwa sababu wanajua, umeona, hiyo sio sheria. Lakini Chagamba kama tungekuwa na uhuru wa matusi, hata tusi pale ungelisikia.
Yaani amesema kwamba mechi ya Simba ni kama mechi zingine, haina maandalizi ya ziada.
Anasema Simba wa kawaida tu.
Timu ya kawaida tu.
Wewe Chagamba, Simba unaweza kusema timu ya kawaida?
Kwani sio alitoa nayo sare?
Chagamba kutoa sare na Simba, Chagamba hiyo sio sababu ya kumvunjia heshima. Unataka kuniambia Chagamba Yanga kufungwa na Dodoma Jiji, Dodoma Jiji ndio amvunjie heshima Yanga?
Sasa kamfunga.
Hapana, hapana Chagamba.
Kamfunga.
Atazungumzia dakika 90, lakini hawezi kusema Yanga wa kawaida.
Sawa.
Haya, wewe unasema Yanga wa kawaida, Yanga kashiriki ligi gani?
NBC.
Bingwa nani? Sasa kwa nini bingwa usimheshimu?
Yeah. Sawa, lakini wewe sio bingwa.
Acha habari zao. Chagamba ndo tunarudi pale pale. Wanapewa ujeuri kutokana na watu waliokuwa nao nyuma.
Sio ujeuri pia, hata matokeo ambayo wanayapata dhidi yenu mkienda pale yanawapa ujeuri.
Tunakubali Chagamba.
Yaani Miraji zidharau, mtu mzima anazitaka mwenyewe.
Chagamba tunakubali. Na hata maandalizi yao Chagamba wanaotupa sisi wanatutawala sana.
Ndio.
Ushaelewa? Chagamba mimi nakwambia mambo yaliyotokea jana nje ya uwanja. Yaani Chagamba sijui usiku wa leo ilikuwaje kwa sababu iko nachokuhadisia ni mchana.
Hiyo iko mchana hiyo.
Chagamba mchana, Chagamba zimepigwa, Chagamba unaweza kusema ugomvi wa kijiji.
Ngoja, kwani ugomvi ukoje ugomvi wa kijiji?
Unajua ugomvi wa kijiji? Kila silaha itatumika.
Mawe viungu.
Mawe, viungu, mwenye mkuki, mwenye mshale, kila silaha itatumika. Ndio jana tena Chagamba hiyo mchana kweupe.
Kwa Miraji.
Haya usiku wake.
Na ule mwamba unamjua Chagamba anavyoichukia Simba. Alileta lando pale, umelisahau? Akaenda kuziba mlango pale, wachezaji hakuna kuingia wala kutoka.
Naikumbuka hiyo. Hakuna kuingia wala kutoka.
Sasa mazoezi tunafanya wapi? Mimi ndo nishaongea na mimi ndo mwenye Mwanza yangu.
Tafanyaje?
Palikuwa balaa pale Chagamba pale. Palikuwa balaa. Ushanielewa? Sasa safari hii Chagamba ndo imezidi.
Ndio.
Ndio imezidi.
Imezidi.
Sasa Chagamba, sasa Chagamba tunaposema hivi, tunatakiwa tuwe pamoja, si ndio?
Na mlivyokuwa mmepasuka pasuka hivi.
Chama letu tunapolikosoa, Chagamba tulikosoe Chagamba kwenye majukumu ambayo yalikuwa sahihi. Yaani Chagamba ukiangalia kweli timu haina utimamu wa kimwili.
Ndio.
Chagamba kwa mtu yote, mtu wa mpira anaelewa kama tunavyocheza na Kagera ndio hivi. Je, Pamba itakuwaje? Kwa hiyo kitu unachokikumbusha Chagamba ndio unajenga.
Ndio.
Lakini Chagamba wewe unavyosema mtu fulani 1 2 3, kwa nini mtu fulani ananyosha? Yaani Chagamba unatetea tumbo lako afu timu ipo kwenye wakati mbaya. Hiyo ni hatari.
Sawa Miraji. Kwa hiyo wale vijana wanatoka lini? Lakini shukuru Mungu sio Ijumaa.
Mimi huko hata nihusu. Hata nihusu Chagamba.
Wenye kazi yao wamewachukua.
Chagamba kama malisho ya mbuzi vile.
Ya.
Utakula kutoka kama malisho ya mbuzi vile.
Kulingana na urefu wa kamba yako. Mmoja amenuna yule.
Na mimi nilikuwa namwambia, wewe kwa nini kila siku unamtetea mboi wako?
Nani?
Unasema nani haumjui?
Ah, nishaelewa.
Wewe kwa nini kila siku unamtetea mboi wako? Hata huyo mboi wako anazingua, kuna baadhi ya mambo kausha.
Rangi.
Yeye mgomvi wake mkubwa ni yule tu mwekezaji tu. Yaani Chagamba sijui kamfanya nini yule mwa. Ai.
Alafu nasikia nyewe mna harakati za kumuondoa kijana. Ameingia katikati wakati ya kuwepo kwenye kikao cha ugawanyaji.
Tutakosea. Tutakosea.
Mkutano wa Benin ulifuatilia?
Nimefuatilia.
Ulifuatilia? Watu walikaa chini wakakubaliana tukagawane hapa.
Sasa Chagamba mimi si mwanaharakati.
Sasa yule kijana kaongezeka hakuwepo kwenye mkutano. Anatakiwa atoke, yule ni mpya. Anawachafua watu.
Hapana Chagamba.
Si ndio maana watu wakasema toka alivyoingia.
Hapana Chagamba. Hapana Chagamba. Hapana Chagamba. Kuna baadhi ya vitu Chagamba tunatakiwa tuwekane sawa. Ndio tunarudi pale pale Chagamba.
Ndio.
Hawa wakulungwa, si ndio? Wanawajua hawa matajiri wetu.
Ndio.
Hawa wakulungwa Chagamba ndio wana uwezo wa kuiunganisha Simba yetu.
Ndio.
Unamwita huyu, unamwita huyu, unamwita huyu, unamwita huyu, shida nini? 1 2 3, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Basi Chagamba Yanga si ile. Wewe unafikiri Yanga wametuliza nani? Yanga wametuliza wakulungwa wenye Yanga yao. Akiongozwa na rais mstaafu. Si aliwachana pale Benjamin Mkapa?
Akawaambia mambo kulalamika ya kunungunika ya nini?
Si Benjamin Mkapa pale kawachana pale na akatolea mfano uliokuwa hai kabisa. Mnakuja uwanjani mmepoa kama mmemwagiwa maji ya baridi bwana. Inakuwaje? Waangalieni wenzenu.
Ndio.
Si ndio? Wale pale leo hii wanapenda sherehe zaidi ya Wazalamu.
Hawashikiki. Kitu kidogo.
Kila jambo wanataka kupali tu. Hao wana wananifurahisha wale.
Yaani kitu kidogo, sababu ndogo.
Na ule rais wao unakuta 8 usiku ya sound check yeka pale. Ya boom ika ya zoom, ai zoom kidogo. 9 hiyo mwamba jalala.
Hajalala jezi namba 16 mgongoni.
Na kesho yake naye anapali. Wamba wananifurahisha wale.
Miraji, ni umesikia taarifa inayomhusu Israel Patrick Mwenda?
Patrick Mwenda si dabi ile ya 2-2, ile dabi ya 2-2 ndio imemchoma Chagamba.
Imeniumiza ile. Imeniumiza. Kijana anaomba amuombe msamaha, maisha yaendelee.
Mimi Chagamba mimi nishakwambia.
Ndio.
Umeziona hizi timu mbili. Umeziona hizi timu mbili, Simba na Yanga.
Ndio.
Chagamba dabi yao kuna mambo haya.
Mawili.
Ugali ongezeke.
Au ukatike. Kwa ule wameamua kuukata.
Waangalia maisha ya Chama baada ya dabi. Wewe hujui kinachoendelea kuhusu Chama.
Imekuwaje?
Tufunike kombe.
Mwanaharamu apite, hayupo sasa mwanaharamu hapo.
Tuna mchezo mgumu leo, tufunike kombe Chagamba. Tufunike kombe.
Kuna shida hapo.
Ipo kidogo, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inakaribia kuisha.
Sasa leo mnaanza nani? Mnaanza nani leo?
Leo ataanza mwamba.
Nani tena?
Si Chama?
Ah, leo anaanza.
Leo ataanza.
Kabisa? Kwa mko tayari?
Tupo tayari. Si jambo lishaisha, lakini maisha yake hapa kati hizi siku mbili tatu yalikuwa magumu sana.
Sema hii hapa ni.
Wewe Chagamba mnafiki, mwenyekiti mtoto mnafiki huyu.
Mwindi anapiga kelele ovyo.
Chagamba huyu akitoka ongei tena. Kule unafikiri kuzuri? Sio kuzuri kule.
Kule si.
Kule sio kuzuri Chagamba.
Ndio.
Mimi nakwambia ukweli Chagamba, kule sio kuzuri.
Miraji.
Yaani Chagamba kule pasikie tu. Kule pasikie, lakini kiukweli kule sio kuzuri.
Utabiri wa leo.
Kwa hiyo Chagamba ndo kitu ambacho tunachokiongea.
Utabiri wa leo Miraji.
Utabiri wa leo inshallah tutashinda. Ni mchezo mgumu ila inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Lakini pamba hii niliyoiona msimu.
Unajua Chagamba, sisi leo tunahitaji matokeo ya aina yoyote.
Ndio, ili madi iwe pointi 3.
Tunahitaji matokeo ya aina yoyote, lakini kwenye hizo njia ambazo Chagamba mimi nazokwambia za aina yoyote, maana yake tunahitaji matokeo ya pointi 3 tu.
Ya aina yoyote.
Ndio.
Lakini Chagamba, kitu ambacho Chagamba kitacholeta faraja kwetu sisi kwenda kupambana na Singida, kuona mapambano ya utimamu wa kimwili leo.
Ndio. Leo. Ndio.
Yaani Chagamba, ukiona vyuma leo vimepambana, mapambano ya utimamu wa kimwili, hata kama boli halijatembea, hata kama boli halipiti kwenye njia yake, Chagamba kuna asilimia 99.9 Singida Chagamba tunamchukua mapema. Kwa sababu Singida kitu anachokitegemea yeye ni mapambano ya kimwili.
Ndio.
Lakini kusema tushindane boli linatembea kwa spidi hiyo Chagamba hatuwezi. Sasa ukiona leo na Pamba Chagamba, Pamba yeye ndo anaomba maji kila dakika. Mapambano ya kimwili yapo timamu. Chagamba. Mapambano ya kimwili mechi na Singida. Agiza hivi ni blade.
Na leo mkiomba maji
Agiza hivi ni blade Chagamba. Hilo jambo unakula bila chai hilo.
inashuka yenyewe. Na kama leo
Jana lote limeshuka lile ambalo nataka kunipola hapa. Limeshuka lote bila chai.
na kama ikitokea kwamba leo mnaomba maji nyie.
Tunahitaji vile vile pointi 3. Yaani hata kama sisi tutaomba maji, tunahitaji pointi 3.
Kwanza.
Tukipata pointi 3 tutaenda kukumbusha majukumu, jamani hapa tuliomba maji. Shida hii, shida hii, shida hii, shida hii. Watafanyia kazi. Lakini kipindi hiko tunakumbusha, hatuhitaji tukumbushe Chagamba tusiwe na furaha kwenye mioyo yetu. Tunataka tukumbushe Chagamba kwenye mioyo yetu tuna furaha, manake pointi 3 zimekaa pale.
Kijana na vita kali.
Chagamba tupate goli 1, tupate goli 2, tupate 2-1, tupate 3-2, tupate 4-3, tunahitaji pointi 3.
Yaani hata kama itakuwa 5-4.
Hata kama itakuwa 5-4, tunahitaji pointi 3 pale Mwanza, tunahitaji pointi 3.
Kikubwa pointi 3 ziende unyamani. Ndio.
Wanatuzoea sana. Alafu ukija kuangalia wanatutawala mpaka nje ya uwanja. Iko kitu sisi hatukihitaji Chagamba.
Mnadharaulika.
Tunadharaulika kweli kwenye jiji la Mwanza. Tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo Chagamba, ile ndio timu yetu. Si ndio? Sasa tunapoizungumzia timu yetu tuizungumzie dakika 90. Tusizungumzie timu yetu kuwatetea hao mabosi, tusizungumzie timu yetu kutetea matumbo yetu. Tunakosea. Hatujapata nafasi ya kusafiri. Tuwaunge mkono wale mabaharia waliosafiri.
Sawa.
Chagamba anapambana pa. Chagamba mimi ninachokwambia sio cha uongo.
Hiyo mikono na miguu.
Wallahi wa billahi ujue Chagamba. Mimi ujue Chagamba mpaka naapia. Chagamba ujue hilo jambo Chagamba nina uhakika nalo ujue.
Kwa watu mmevunjana nje nje huko, yani kimya kimya.
Chagamba ilikuwa soma siara.
Vita ya kijiji.
Yaani unaweza ukasema kama Kaseja hajazaliwa unyamani.
Ha!
Kaseja kanuna. Wewe sio mboi yeye anakuambia hapa nipo kazini.
We.
Oya, Chagamba acha.
I.
Acha. Kwa sababu Chagamba picha linaanza furushi pointi 3 100. Suluhu 50. Alafu nje ya uwanja maandalizi yetu sisi. Wewe Chagamba alikuwa.
Na nyewe ndio mmepeleka.
Alafu ukija kuangalia ndo kidagaa cha kwanza. Na ukija kuangalia Chagamba mshahara wa mwezi uliopita umeisha. Unajua huu ndo hii zaidi ya mshahara hii.
Afu ndo mkapeleka viongozi wawili wale pale.
Chagamba nini kinaenda kutokea? He, ndo maana Chagamba tulivyokosa ule utimamu wa kimwili walitupelekea moto. He,
Kuna jambo nataka tuzungumze. Kwanza nimesikia ile taarifa kuhusiana na kijana anaitwa hizi nani hizi. Da, sasa Miraji ana vita ya kutoa hizi.
nani?
Nimeusikia undani wake.
He.
Lakini tutoke huko Miraji. Leo yataisha
Yataisha, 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 yataisha. Yataisha. Alafu kitu kingine Chagamba ndo anapata ukomavu.
Ndio anapata komavu.
Ndo anapata ukomavu. Unajua Chagamba hakuna mafanikio Chagamba siokuwa na ukakasi.
Ndio.
Ushanaelewa? Kila mafanikio yana ukakasi. Mimi kikubwa Chagamba anachomshauri asisuse.
Asisuse.
Aendelee kupambana. Mimi nakwambia ukweli Chagamba, tumeanza na Vunja Bei.
Ndio.
Tumekuja na Sunderland.
Ndio.
Lakini Chagamba wakati wa Jayrutty, nampongeza Chagamba kwa vitu vitatu mpaka viwili.
Cha kwanza.
Cha kwanza jezi kali sana.
We.
Jezi kali sana. Yaani kila msimu anabadilika kwenye uzuri wa jezi. Hilo Chagamba nampa.
Ndio. Big up.
Cha pili.
Ndio. Ndio.
Chagamba, jezi ya Simba Chagamba unaipata kwa wakati.
Sio la kugombaniana.
Yaani unaipata kwa wakati. Chagamba jezi ya Simba unaipata kwa wakati.
Ndio.
Mimi nampongeza sana kwa hilo.
Cha tatu.
Cha tatu, kuna baadhi ya vitu aliviahidi. Vipo nje ya mkataba.
Sio mkataba. Sio mkataba.
Vipo nje ya mkataba.
Ndio.
Anaonesha kama hili ni chama lake. Chagamba anavitimiza. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kitu ambacho namsii au kitu ambacho mimi Chagamba namkumbusha, hakuna mafanikio mona yasiokuwa na upinzani. Mona, na upinzani wa mafanikio ni wa ndani ujue.
Ndio.
Hakuna upinzani wa mafanikio Chagamba ukatoka mbali kwa kusumbua. Wa mbali Chagamba, kuna baadhi ya vitu Chagamba utaboresha tu. Mimi kanizidi promotion utafanya hivi. Mona, kanizidi kwenye ubora wa design utafanya hivi. Lakini wa ndani Chagamba unaokujua ndani. Wewe Chagamba, mimi nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Jezi zinazinduliwa leo, kesho zinatoka feki. Wewe unataka kuniambia Chagamba huyo mtu wa mbali?
Huo mchoro aliupata wapi?
Wewe jiulize huo mchoro umeupata wapi? Chagamba sikwambie mtu. Jezi zinavyodesigniwa. Chagamba ule mchoro abaki nao peke yake sio kweli. Wajumbe, mona, viongozi wa bodi wale wote wanaonyeshwa, mnaonaje huu mzigo, tupunguze nini, tuzidishe nini? Chagamba wasaliti wapo mule mule.
Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachomkumbusha, aongeze ulinzi.
Mzunguko ule ule.
Asikate tamaa, aongeze ukomavu. Ushanielewa? Panapohitajika pesa atumie pesa, asilete maneno.
Yaani tantalila zisishirikiane na maeneo ya pesa.
Panapohitajika pesa atoe pesa, asilete maneno.
Ndio.
Chagamba atafanikiwa, lakini akisusa, umeona, na kama hatochukulia kama huu ni ukomavu, si ndio? Ni mafanikio ya biashara. Chagamba, hata sisi ambao watu ambao tunamkubali katika design ya jezi atakuwa ametukosea. Kwa hiyo Chagamba kiukweli nampongeza sana, lakini vitu vingine umeona, hivi vitu vingine Chagamba achukulie tu ni changamoto.
Ndio.
Na kitu kingine Chagamba cha ziada ambacho mimi amenifurahisha, kutoa riziki kwa wana, yeye ni promotion ya jezi mara moja, kaa hapa kaa hapa kaa hapa kaa hapa kaa hapa, kile kitu kikubwa.
Karudisha pale pale kwa wenyewe.
Sasa hawa watu ambao waliopewa majukumu ndio wanaenda kuongeza vitu ambavyo Chagamba tofauti na maagizo ya jamaa.
Sasa najua miraji mambo ya kujiongeza.
Sasa hapo ndio vitu ambavyo Chagamba si hatuvihitaji. Wewe umepewa moja unaenda kuongeza tena 2 3 mpaka 4 5.
Ubunifu, ubunifu.
Sio kweli Chagamba. Ushanielewa? Moja fanya moja, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu vingine Chagamba hawa wamba ambao waliwapa majukumu, si ndio? Vitu ambavyo wanavyoviongeza Chagamba ndio vitu ambavyo vinasababisha anaonekana ni yeye, anaonyeshwa vidole ni yeye.
Sawa.
Lakini Chagamba mimi namshauri, umeona, namkubali sana, asisuse, ni ukomavu. Yeah.
Miraji, ukistaajabu ya Selemani Mwalimu utayaona Rodri.
Ndio. Ndio.
Umeona alichokifanya kijana?
Chagamba ni chaguo, lakini alisema kabisa, sawa mimi nimezaliwa kwenye mji wa Madrid, lakini mimi chaguo langu ni Barcelona. Sasa Chagamba shida ipo hapo.
Wale walishaandaa kila kitu mpaka jezi namba.
Sio sababu.
Walishapanga mpaka kikosi.
Ronaldinho Gaucho alishuka mpaka Old Trafford.
Yaani
Mikel Obi mpaka mazoezi alifanya. Mikel Obi anakwambia Ferguson amekuja kusalimiana naye juzi kati tu, hata miaka 4 hakuna. Yaani Ferguson kacha mpira, Mikel Obi kacha mpira, ndio ameanza kusalimiana. Mikel Obi Chagamba kafanya mpaka mazoezi Old Trafford. Arjen Robben kafika mpaka Old Trafford.
ndio.
Ronaldinho Gaucho kafika mpaka Old Trafford.
Kulikuwa kuna shida gani hapo?
Sasa Chagamba, Rodri Chagamba hata Real Madrid ya kufika.
Yaani wale walikuwa mpaka kikosi.
Moja kwa moja katoka Uingereza moja kwa moja kashuka Nou Camp. Sasa Chagamba shida ipo wapi? Hao watu nimekutajia Chagamba wamegusa ardhi ya Old Trafford.
Alafu hawakucheza.
Alafu hawakucheza. Mikel Obi Chagamba mpaka mazoezi. Hatua mwisho anasema la, anafanya mazoezi lakini moyo wangu haupo kabisa United.
We.
Moyo wako upo wapi? Mimi moyo wangu upo blue blue.
Blue blue pale.
Swala hilo wafanye mabaharia, utaenda kulia kwa mama. Mabaharia? Muulize Dogo Janja. Alibusu picha ya mama. Nashukuru Mungu ale mabaharia lile pilau walivyokula. Sijui lile walema walikuwa wanasema ndio, hawajui wanachokijibu.
Ile miraji iko upande mwingine, ile ni amri.
Pilau lilikuwa tamu sana, mabaharia walishiba mpaka walivimbilwa. Kila kinachoongeleka ndio. Ndio. Wanakuja kustuka tayari washakubali.
Hayupo.
Dogo akaenda kubusu picha ya mama. Mbona fahamu siara ni? Yaani michezo ya Mikel Obi awaletee mabaharia? Wewe Chagamba, wewe unawajua vizuri, unawasikia wewe. Israeli Mwenda si unaona ile? Anaambia mabaharia eti kama vipi mnisafishe mniombe msamaha mabaharia.
Niendelee na maisha yangu.
Wakaambia sisi.
Yaani tukusafishe.
Sisi hivyo unatujua wewe?
Tukusafishe.
Unatujua? Ukihitaji utarudi mwenyewe. Swali pale. Sasa hivi kawatuma baadhi ya watu bwana pushini, unajua ile mchongo watu wa pushi ile. Mchongo ule.
Ile wapushi.
Watu wa pushi mchongo.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mimi naondoka.
Inshallah Chagamba. Umeona Chagamba? Even Blade.
Mimi naondoka na huu leo.
Even Blade. Yaani Chagamba nikwambie kitu kimoja.
Mimi
Umeona hii mikate? Umeona hii mikate? Hii mikate Chagamba inapokuja hapa, tunapomaliza kipindi ujue moja kubwa ni langu. Yaani hiyo ni sheria, hiyo ni amri. Unanielewa vizuri?
Mimi nimekuelewa.
Hiyo ni sheria, alafu vile vile ni amri na haipingwi.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa.
Na siku ikipingwa, Chagamba hautouona hata mkate mmoja kwenye kipindi. Yote nitakuwa baharia nimesepa nayo.
Ngoja, hebu rudia hii kauli yako kwanza.
Yaani siku ikipingwa kate langu sijaekewa hapa.
Ndio.
Mimi si ndo nakabidhiwa. Unajua mikate mikija mimi ndo nakabidhiwa.
Sawa.
Sasa Even Bread kipindi nakabidhiwa, mara moja imekuja mimi nafanya hivi, sisemi. Baadaye hata ukinikamata na ushahidi nakwambia nilikubali wapi? Si ulitikisa kichwa, naambia kuna mdudu alikuwa ananing'ata. Kwa hiyo nilikuwa namtoa.
Sasa ile sina mwenyekiti ili.
Basi mimi naomba niondoke na huu maana.
Maana hiyo sheria unavyoiweka, kumbuka kuna mwenyekiti.
Hii ya Masatu.
Ngoja nifanye hivi. Huu wa Masatu. Mimi naondoka na huu.
Kuna mwenyekiti.
Sasa huu wa Masatu. Huu wa Bwana Feza.
Kashasema anaupeleka sehemu.
Eti bwana
Huu wa mwenyekiti.
Bwana mpe mzee yule. Mzee Amri.
Umeona?
Wa makamu kwa.
Huo mkate ufikishe kwa shemeji.
Haya bwana, mimi naondoka na kwangu mkononi kwa heri.
Kabla kutosha katoa mwenyekiti kasema.